Miongoni mwa maradhi makubwa ambayo kwamba yanaharibu jamii, ambayo kwamba yanaweza yakakufanya ukaharibu sistimu yako nzima, ni maradhi ya uongo. Watukufu wa Islam, uongo ni mbaya sana. Lazima kwanza leo tuufahamu huu uongo ni nini. Ma huwa taarifu lkidhb, ni upi huo uongo? Ni ipi hiyo definition ya uongo? Anasema uongo, alkidhbu huwa idhharu ghairi lhaq, uongo ni kule kudhihirisha jambo ambalo sio la haki. Anakuja mtu anakwambia kitu fulani, lakini baadaye unakuja unagundua kile kitu sio cha ukweli, yani ghairul waqi, sio cha ukweli. Huo ndio uongo. Anakuja mtu anakuja anakwambia kimbia haraka sehemu fulani, kuna jambo fulani limetokea, unahitajika. Unaondoka, unafika mpaka kule, unafika ni uongo, yani hakuna chochote. Imefikia stage uongo ndio imekuwa jambo zuri katika jamii yetu. La ilaha illallah. Imefikia stage uongo ndio unatumika sana kuliko ukweli, mpaka wakaleta sikukuu hii wanaiita sikukuu ya wajinga. La, mimi naiita sikukuu ya waongo. Mtu anaenda kumdanganya rafiki yake, alafu baadaye anamwambia ni sikukuu ya wajinga leo. Hii sio sikukuu ya wajinga, ni sikukuu ya waongo. Tena unakuta watu wengi ambao wanaipenda na wanaifanya hii sikukuu ni Waislamu. Watu wamefikia stage katika hii sikukuu ambayo wanaiita sikukuu ya wajinga, mimi naiita sikukuu ya waongo. Mtu anampigia simu mama yake mzazi aliyemzaa, anamdanganya, alafu baadaye anamwambia ni sikukuu ya wajinga. Maana yake ni nini? Yaani anamwambia mama yake mzazi mjinga. La ilaha illallah. Mama mzazi, sitaki nimzungumzie mama mzazi yuko vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamdanganya mama yake, mama anaumia, anadhania jambo limetokea kweli, kumbe ni uongo. Alafu baadaye anakuwa sikukuu ya wajinga. Alkidhbu haramun walau kana mizaha, uongo ni haramu hata kama ni mizaha. Uongo ni haramu hata kama ni mizaha. Unadanganya ndugu zako, unadanganya marafiki, unamdanganya mkeo, unadanganya watoto wako. Kwa sababu gani? Eti sikukuu ya wajinga. Uongo haramu, na tuepukeni uongo wa Islamu.